Sasa mjomba, nimepata habari za chini chini kuonekana kwamba mimi ndugu yangu kaniita hapa, sijui kuna masuala kuonekana kuna mtu anataka kuolewa. Sijajua ndio wewe au kuna mtu mwingine. Hebu niambie kwanza, una taarifa hiyo kweli mjomba?
Mjomba, mimi kuhusu hilo sijui, ila mjomba ananilazimishaga sana niache shule ili niolewe.
Ndio. No. Kwa hiyo wewe mwenyewe unasemaje hilo jambo?
Kwa kweli mimi sijalipenda.
Ah, niambie kaka.
Wananyosha. Habari yako bwana?
Ah.
Naona vipi, mbona umesimama?
Nilikuwa nazungumza naye mjomba.
Hebu nenda ndani, watu wakubwa wanapokaa pahali sio pa kusimama simama sana.
Mjomba nenda eh?
Unaulizwa kitu unaondoka.
Nikitaka kuondoka nitakwambia, sawa eh?
Ehe, niambie bwana.
Ndio. Ah, fresh.
Mama anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, tusipoteze sana muda.
Ndio.
Huyu mjomba wetu ameshakuwa.
Ah bwana.
Na papai likishaiva,
Unamaanisha nini mjomba? Nani ndugu yangu?
mtu ameshakuwa na akishakuwa mtu sharti aolewe. Nafikiri taratibu inaeleweka.
Ngoja. Ehe.
Ndio hivyo ameshakuwa, kwa hiyo hapa
Kwa mjomba unavyomuona amekuwa mjomba.
ameshakuwa. Sasa kuna hela imeletwa hapa mahali 100,000. Huyo bwana aliyomfuata tajiri bwana. Huyo bwana leo aliyokuja kutoa barua.
Eh bwana, subiri kwanza. Sio kwamba unacheka kama mazuri, ni sawa. Posa kikawaida inajulikana ni jambo la heri kwa binadamu, sawa sawa eh? Au kwa mwanamke.
Ndio.
Lakini sasa tukirudi katika upande mwingine, huyu bado anaendelea na masomo.
Masomo kivipi sasa sijakuelewa wewe?
Na mimi nilikuambia kuhusu masuala ya mjomba masomo, tutasaidiana.
Ehe.
Umekwama wapi mpaka leo nataka uniambie kuna mtu amejitokeza?
Sikiliza Nyosha. Toka baba amefariki mpaka mama anafariki, mpaka huyu mtoto huyu mama yake anafariki, baba yake sio anakamatwa na madawa ya kulevya, sio wapi huko.
Ndio. Babu Ali, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Nisikilize vizuri. Nisikilize bana. Wewe kama utaki hela ya barua sema.
Subiri. Serikali kaka, ogopa serikali kwanza.
Mimi na
Huyo mtoto ni kweli ni mpwa wetu, mjomba wetu. Lakini hiyo kweli sisi kazi yetu ni kuzaa tu. Mtoto akizaliwa mali ya serikali.
Serikali mimi naozesha mtoto wangu serikali.
Litakalo kukuta mimi sipo. Masuala ya pesa hiyo kaa nayo.
Sikiliza. Hemu nisikilize vizuri. Nyosha, subiri.
Hiyo masuala ya pesa, hiyo pesa 100,000 mimi hainihusu.
Nisikilize. Ehe. Ehe.
Limekukuta utajua wewe. Lakini huyo ninachokuambia hilo jambo, sidhani kama utafanikiwa.
Nisikilize, acha kunitisha.
Ndio nakwambia.
Huo ni uoga.
Kumbuka marehemu alisemaje, marehemu dada?
Kusemaje?
Alisemaje? Naomba mwanangu mumlee itakavyo. Mtoto na miaka 14 mara tayari umepokea barua kwanza.
Subiri nikuulize kitu kimoja. Huyo dada unayemzungumzia wewe, yeye mwenyewe alisoma?
Eh bwana, ina maana wewe kizazi chako unataka uende nacho kama ulivyo wewe?
Eh? Sasa haya, wewe angalia, wewe uliosoma upo wapi?
Sawa.
Wewe umesoma umepata nini?
Sawa, sikupata kitu lakini usinyime mtoto haki yake.
Unakumbuka sisi tulikuwa hatuli vizuri.
Ndugu yangu umekwama wapi?
Nisikilize Nyosha.
Hiyo ni pesa tu inapita hiyo.
Nisikilize Nyosha vizuri. Sasa mimi nasema hivi, mtoto ataolewa, wewe umekula pesa, hujakula pesa, hiyo wewe haikuhusu.
Mimi naapia wallahi kama dada alitukalisha chini kusema mtoto wake anataka aende kama anavyotaka yeye.
Wewe unakataa pesa, pesa inakataliwa.
Chukua, haina shida, lakini kaka,
Pesa inakataliwa. Huo ndio maskini. Wewe mtoto ameshakuwa, ameshatokeza mtu mwenye hela yake tajiri, anataka kumuoa binti. Wewe unaanza si nini, si serikali, si wewe unataka binti atiliwe mimba hapa, mimi nilete tena mjukuu na mtoto.
mtoto mdogo
Mimi upumbavu huo siwezi kufanya.
nakwambiaje, kula hiyo pesa. Kama utaniona mimi nakuja kukuletea hata nani.
Wewe nani?